Kuanzia Jumatatu tumekuwa tukimuongelea Chino na Fid Q, na uzuri ni kwamba tulipata nafasi ya kuzungumza na Fid Q akatuambia kwa upande wake, na Chino mwenyewe akazungumza kwa upande wake kuhusiana na collab ambayo tunaisubiri ya Amapiano. Finally jana simu moja tu iliruka kutoka kwa Chino ikamdondokea ndugu yangu JR kwamba kaka, tuko studio, na baadaye tukaja kuona clip ikionyesha Fid Q pamoja na Chino wako studio wanasikilizishana magoma huko. So nataka tusikie kidogo ambacho kimeendelea huko studio, ila kwa mtu anayetaka kujua zaidi ni kwamba good news, tunapata mapiano ya Chino pamoja na Fid Q.
Ngosha mwana mwana, ngosha mwana mwana, ngosha mwana mwana, ngosha mwana mwana, ngosha. Wosa. Bana, dundo sio mchezo hili.
Ndio dunda ndo hilo bwana. Ndio bwana siku zote nakusumbua.
Yaani unajua madundo kama haya mimi waga hata sio lazima niandike haya, napiga ma freestyle tu alafu yani kitu kinakuwa kitu yani. Dundo kali sana.
Got it, we got it, we got it. We got it. We got it. What the hell? Sasa maliza basi, tumalize basi kabisa.
Chino mdogo wangu.
Tumalize?
Tumalize Ile mimi kabisa tu vocal.
Yaani tumalize nini? Yaani tutie vocal leo?
Eh.
Ah. Niko juu juu, kuna mishefani za sumbua hapa. Fanya kitu kimoja. Niacheni nikajadiliane na mahakama yangu ya kichwa. Alafu nitarudi. Lakini nitawazingatia dundo kali.
Somba. Somba bro.
Nitawazingatia, au sio?
Somba bro.
Bana love wanangu. Hilo sana.
Yeah. We bless, we bless, we bless.
Chino wana man. Ngosha mwana wane, ngosha mwana wane.
Kwa hiyo hapo ndo studio hapo watu wanafurahi, sio?
Studioni hapo.
Kuna uhakika wa kupata Hama Hip Hop?
Mm.
Kuna uwezekano huo Hama Hip Hop?
Ama hip hop.
Kuna kipindi Fid amesema kwamba goma kama hili ni la kufreestyle. Alafu akasifia sana dundo.
Mdundo kali sana.
Alafu baadaye akasema mnipe kwamba nikajadiliane na kitengo changu cha usanii. Hapo ni kipindi ambapo umeshalielewa dundo, alafu umeona hili dundo linakuwa sio la kuchukulia poa. Nipeni muda nikajipange vizuri.
Sema Ngosha akatumia kapita mbali sana kukubali kufanya hii kazi.
Mhm.
Huyu mtoto vipi anaposti?
Hoya wengi wape
Lakini kalielewa dude.
Unajua mimi nimekuja kugundua Fid Q hata ile kupost ile ilikuwa ni kama tu kujitafuta, kuangalia upepo wa watu wake vipi.
Mm. Mhm.
watakubali.
Kwa sababu tungeamka leo tukamkuta Fid Q kwenye biti ya mapiano, ilikuwa ile ushaelewa.
Kama alichokifanya Kimbunga Mchawi, hajasubiri ratiba.
Wengi wangeshtuka. Na hii posti studio na Chino Kid ameandika hivyo Fid Q akasema biti aliyonisikilizisha ni kali sana ise. Mwana FA Master J tunafanyaje sasa wakubwa? Master J akaja akacomment akasema safi sana buda, tumsupport kijana wetu, kwa maana kwamba Master J yeye kaipitisha,
Kabless.
Ndio.
amebless kwamba tumsupport kijana wetu, mwacheni Chino Wanaman aondoke. Ngojeni tuone nini kitatokea. Na kuna mtu pia ameniambia kwamba naye yumo kwenye huu wimbo. Simtaji.
Lakini pia kwa upande wa Chino ameonyesha kwamba kuna nguvu nyingi sana ameipata kutoka kwa Billnass na Jinako. Ameendelea kusema kwamba hekima yao iendelee kutumika.
Katika hao wawili uliowataja.
Okay.
Mimi sitaji.
Nishajua.
Katika hao wawili uliowataja hao. Jana nimepokea simu zao. Bwana vipi JR? Kesho hiyo. Nikasema nikipata time nakuja.
Naangalia JR.
Na mimi niwe shuhuda, naona Ngosha kabisa ni una lenta, unaacha misingi unapanda hivi kwenye lenta.